Mchezo leo tumecheza vizuri kwa sababu tumerekebisha makosa siku ya Jumatatu. Kwa wachezaji wamefuata maelekezo kidogo, wamecheza kwa maelekezo na tumezidi kujaribisha wachezaji wengine wengine ambao hawajapata nafasi sababu ya mashindano ya pre-season. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa wacheze, ndio maana wamecheza vizuri kwa sababu tulirekebisha makosa ambayo yaliyopita mechi na Fountain Gate. Tuseme ukweli kwa sababu tumeanza mazoezi na wiki moja, hatujawapa mazoezi bado yale mazoezi kabisa magumu. Kwa hiyo tulikuwa katika mazoezi mepesi. Nadhani tukimaliza katika hii pre-season tutaanza mazoezi rasmi. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna baadhi ya watu wamechoka, lakini kuna baadhi ya watu wako vizuri, wako wanafanya mazoezi ya ziada.
Labda pengine ushindi wa leo unaashiria nini katika mchezo ambao utakaofuata baada ya hapo?
Ushindi kwa sababu mechi inayofuata tunacheza na Dodoma Jiji, ni mechi ngumu. Wale wako daraja la juu zaidi yetu sisi, kwa hiyo tutaenda kurekebisha na mechi yenyewe iko karibu. Hizi siku mbili nadhani tutarekebisha makosa yetu ambayo yametujitokeza leo na tunadhani tutafanya vizuri, lakini ile timu ni nzuri zaidi yetu sisi. Nadhani na wenyewe wameanza mazoezi kama mwezi mmoja na kitu. Tunawaheshimu kaka zetu, nadhani tutajipanga vizuri ili tupate matokeo pia sisi. Kweli tumejipanga vizuri sana, sio kidogo, kwa sababu tunafahamu uwezo wale, na mimi mara nyingi huwa nakuaga asubuhi na train nao, najifunza, kuna vitu ambavyo najifunza kwa mwalimu Makata na mwalimu Shija. Kwa hiyo timu yao najua uzuri wao, ubora wao na madhaifu yao pia nayafahamu. Kwa hiyo nitajitahidi sana kurekebisha makosa ili hata kama tutapata matokeo tutajitahidi. Dodoma Jiji ni timu nzuri, tunatakiwa tuisupport, ni timu yetu wote, na vilabu vyote ambavyo vipo daraja ya pili, ligi ya mkoa, ligi ya wilaya, vyote ambavyo vinahitaji vinatakiwa support hii timu ili isonge mbele, iwe premium, kwa sababu ikipanda premium watoto wetu, vijana wetu watasogea juu, watacheza mpira Premium League na wengine watacheza daraja la kwanza.